Tuingie ndani. Pita mbele hapo na wewe. Haiwaki, hebu iwashe. Tayari. Haya, twende.
Kikosi cha Simba Sports Club hivyo ndivyo ambavyo kinafika hapa bandarini visiwani Zanzibar kusafiri kuelekea pale Dar es Salaam baada ya kumaliza mchezo wa fainali mkondo wa pili dhidi ya RS Berkane na kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mastani wengi sana ambao wameongozana na Simba wakati wanakuja Zanzibar, na hivi ndivyo ambavyo wanaondoka kama unavyoona Chamou Karaboue, yes, unamuona hapo Abdulrazak Hamza, golikipa Musa Kamara, lakini pia unamuona hapo mchezaji kama Shomari Kapombe na wachezaji wengine wa Simba Sports Club, Jean Charles Ahoua, hivyo ndivyo ambavyo wanawasili hapa bandarini. Shemalon Fondo, hivyo ndivyo ambavyo wanafika hapa kwa ajili ya kusafiri kutokea hapa visiwani Zanzibar kwenda kule Dar es Salaam. Musa Kamara, golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana, golikipa ambaye ameifanikisha Simba kufika kwenye hatua nzuri kama hii. Hivyo ndivyo ambavyo wanaingia sehemu ya VIP kuweza kusubiri safari. Majira ya saa 5 kamili za asubuhi ndipo ambapo kikosi cha Simba Sports Club watakuwa wanaondoka hapa Zanzibar kuelekea pale Dar es Salaam. Takupa update zote mpaka pale ambapo watapowasili pale Dar es Salaam. Utaona vile ambavyo mashabiki wa Simba Sports Club watakuwa wakiwapokea katika bandari ya Dar es Salaam. Baadhi ya viongozi mbalimbali, benchi la ufundi, kocha Selemani Matola kama unavyoona akiwa ameongozana na kikosi katika safari hiyo, lakini pia tunaona na wachezaji wengine pia wakiwa waliosalia baadhi na benchi la ufundi wakiwa hivyo ambavyo wanafika hapa bandarini kwa ajili ya safari ya kurejea Dar es Salaam, ambapo wanatoka kwenye mchezo wa fainali ambao ulikuwa ni siku ya jana katika uwanja wa New Amaan Complex pale, na Simba kikosa ubingwa ambao pengine wengi walikuwa wakitarajia ingekuwa ni historia mpya kwenye klabu ya Simba Sports Club. Sisi tuko hapa bado kwa ajili ya kuletea updates zote, endelea kuwa nasi, na hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya mashabiki wakionekana kuja kuipokea Simba Sports Club au kuja kuiaga, tunasema kuipokea bandarini na kuiaga vile ambavyo inaondoka kuelekea pale Dar es Salaam, ambapo ndipo ambapo maskani ya Simba Sports Club ikiwa inapatikana pale. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kwa hapa visiwani Zanzibar, na imekuwa kinyonge tofauti na ilivyokuwa kwa kule tunasema kila. Yes, kama unavyoona kikosi cha Simba Sports Club hivyo ndivyo ambavyo kinaondoka hapa bandarini kuingia kwenye boat kuelekea pale Dar es Salaam baada ya kukamilisha mchezo wa jana wa hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Wachezaji kama Aishi Manula namuona hapo, Kibu Dennis, hivyo ndivyo ambavyo wanaondoka, lakini pia Chamou Karaboue namuona hapo, Jean Charles Ahoua, Valentin Nouma na baadhi ya wachezaji wengine ambao wameongozana na Simba Sports Club. Valentino Mashaka, yes, namuona Kagoma ambaye jana ilikuwa siku nzuri sana kwake, Mpanzu, lakini pia bila kusahau na baadhi ya makocha, huyo Joshua Mutale Budo jana akiipatia Simba goli, Mukwala, mastaa wengi sana wa Simba Sports Club. Hivyo ndivyo ambavyo wanamalizika na wanaondoka sasa kuelekea kwenye boat, na hivi ndivyo ambavyo safari inaanza kuelekea kule Dar es Salaam, kila mmoja akitaka kuweza kuipa support timu yake. Mashabiki ni wengi sana wa Simba, Unajua kwenye maeneo kama haya watu wanataka picha, vitu kama hivyo. Golikipa Musa Kamara, hivyo ndivyo ambavyo anaondoka, moja kati ya magolikipa bora kabisa Simba Sports Club, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma, wachezaji ambao ni experience kubwa sana ndani ya Simba Sports Club, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, moja kati ya jina kubwa sana Simba Sports Club. Deborah Fernandez Mavambo, hivyo ndivyo ambavyo anaondoka Simba Sports Club, wanaondoka kwenye safari hii kwenye mchezo wa fainali siku ya jana. Tuko hapa kwa ajili ya kupa update zote kutokea bandari ya Zanzibari na tunaelekea Dar es Salaam. Takupa update tukitoka hapa kwenda pale.